Na ana sababu zake kwa nini amesema hivi. Lakini huwezi kushinda vitu vingine vyote vilivyobaki kwa kuvikimbia. Lakini kuna ulinzi ambayo Mungu alishauweka juu yetu. Sasa Mtume Paulo anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo, ila ni halali kwangu. Yaani kwa habari ya uhalali vyote ni halali, ila kuna sio vyote vinavyonifaa. Kuna vingine havinifai, ingawa ni halali, lakini kuna vingine havinifai. Maana yake sio dhambi, lakini havinifai. Havinifai kwa nini? Kwa sababu mimi ni kweli ni mmoja, niko kwenye jamii hii, lakini nimeshabadilishwa, nimehamishwa kwenye jamii hii, niko mahala pengine. Kwa hiyo kama niko mahala pengine vinafaa, kwa sababu na mimi pia ni mwanadamu, ninaye na mwili, na hizi ni taratibu za kawaida. Yawezekana nilipozaliwa nimezikuta na nilifanyiwa hivyo, lakini sio vyote vifaavyo kwa sasa. Mtume Paulo anasema baada ya kumjua Kristo, anasema si vyote vinavyofaa, ila vyote ni halali kwangu. Anaendelea kusema, anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Hebu sema mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Hilo neno uwezo maana yake nguvu. Nguvu maana yake inaweza kumgandamiza mtu, inaweza kumguide mtu, kumcontrol mtu. Anasema vyote ni halali, lakini mimi sitawekwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Maana yake sitaongozwa. Ni halali lakini havitaniongoza. Kwamba kuna sheria zipo lakini haziwezi kunigandamiza. Angalia kwa mfano Shadrach, Meshach na Abednego. Wameenda Babeli na wamefika kwenye mji wa ugeni. Wamechaguliwa waingie shule ya miaka 3, wajifunze ili wasimame katika jumba la mfalme ili wamtumikie mfalme wa Babeli. Lakini kuna sheria zipo kwenye ule utawala. Kuna kanuni ambazo zimewekwa. Nimekuambia kanuni au sheria maana yake ni vitu ambavyo viko ndani ya taasisi. Na kila taasisi ina sheria zake, ina kanuni zake. Najaribu kuonyesha nini? Najaribu kukufundisha kwamba popote utakapopita, jua hili kwamba vyote ni halali, lakini sitakuwa chini ya uwezo wa vitu hivi. Kama Mungu ameniruhusu nipite hapo, maana yake vile vyote vilivyokuwepo havije kuniathiri mimi. Mimi nitapita kama mimi. Si kama unanielewa eh? Si kama unanielewa eh? Unajua kuna mahala ukiingia lazima ukutane na mazwazwa. Na kuna watu wanaweza kuogopa kuajiriwa mahali au kufanya kazi mahali. Anasema hapana, mimi siwezi kufanya, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, unajua nampenda Yesu, unajua mimi nimeokoka na kwa lugha rekapasheteria mama, unajua kabisa, unajua hasa nikiingia hapa maisha yangu yataanza kuharibika. Sikiliza, wewe bado ni mtoto kichanga, ni mtoto mchanga, hujui bado. Mtume Paulo asema hivi, vitu vyote ni halali, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Maana yake ana uwezo wa kwenda popote, ana uwezo kukaa popote, ana uwezo kukaa na yote. Ndio maana utaona matamshi ya Mtume Paulo anasema nikiwa kwao na kuwa kama wao. Haleluya. Sikiliza, kuna namna ambavyo usijitese bure. Tunajitesa kwa sababu hatuamini. Unajua hatujui kwamba tuna nguvu za ajabu. Tunahisi tunaishi kwa hofu, tuna mashaka, nitalogwa, unajua nitalogwa, unajua nitalogwa, unajua kuna watu wabaya hapa. Sikiliza, ni watu wabaya wapo, lakini hautatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Nasema maisha yako yatabaki vile vile, hakuna kugusha, hakuna kufanya chochote. Maana yake utapita katikati yao. Kama ni miaka 5, utamaliza miaka 5, na ukitoka utakuwa salama kwa jina la Yesu. Jiulize, Mungu anamleta Musa duniani kwa ajili ya kuongoza wana wa Israeli, awatoe kwa Farao, awapeleke nchi ya ahadi, na anaruhusu huyu Musa akalelewe kwenye nyumba ya Farao. Amekula chakula cha Farao, amekaa kwenye mila za Farao, amekaa miaka 40. Hebu jaribu kuwaza, miaka 40 amekaa. Huyu ni mtu wa namna gani? Maana yake kama ni tabia, anakuwa na tabia ya Farao. Maana kama ni mawazo, atawaza kama Farao. Lakini Inawezekana Musa kwa namna ya rohoni liko neno linamwambia kwamba vitu vyote ni halali, lakini sitakaa chini ya uwezo wa kitu chochote. Nikitoka sina Umisri, nikitoka sina Mfarao. Nasema hivi, mahala ulipokaa utakapotoka hautabaki na vile ulivyokuwa navyo, maana vitaondoka vyote kwa jina la Yesu. Yawezekana umepita kwenye gereza fulani au kwenye aina ya maisha fulani, wanasema tumekukomesha maana tumekuchafua. Nasema haujachafuka bado, maana ukitoka hautatoka na uchafu wao. Nasema ukitoka hautatoka na laana zao. Nasema ukitoka hautatoka na mashutumu yao. Atakayetoka atakuwa ni mwingine. Maana yake maandiko yanasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Yawezekana kuna uvuli wa mageni, kuna uvuli wa mateso, lakini anayetoka baada ya kuvuka hawezi kutoka na tabia ya jangwa, hawezi kutoka na tabia ya uvuli wa mauti, atatoka akiwa na uzima. Natangaza sheria hiyo mpya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Usitiwe chini ya uwezo wa kitu chochote. Sikiliza, tunaishi kwenye nyakati za ajabu, na kwa kadri tunavyozidi kwenda ulimwengu unaharibika zaidi ya ilivyokuwa jana. Yaani ili mradi jana imepita, leo ulimwengu unabuni kitu tofauti, una mawazo tofauti, una mipango tofauti. Na ndio maana maandiko yanasema wale Mafarisayo walipokuwa wanamuuliza Yesu, Yesu akawaambia kwamba Mungu tangu mwanzo aliumba mtu mke na mtu mume, na alichokuunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na akasema mtu yeyote atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa uzinzi na akaenda kuoa mke mwingine au akaolewa na mume mwingine, huyo naye anazini. Na maandiko yanasema ndipo Mafarisayo wakasema, wanafunzi wakasema kama iko hivi kuoa haifai. Yesu akasema sio swala la kuoa, lakini kwa wanadamu yasiyowezekana, kwa Mungu yanawezekana. Na nitangaze jioni ya leo, iko sheria ya Mungu inaweza kuyafanya yasiyowezekana kwenye akili yako. Nasema kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwenye ukoo wenu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwenye familia yenu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwenye jamhuri yako, nasema kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwenye mfumo wenu wa kanisa, nasema kwa Mungu yote yanawezekana kwa jina la Yesu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nasema liko neno limetuzaa sisi, sio watoto wa tabia ya awali, sisi ni watoto waliotokana na neno la Mungu ambao ni mbegu isiyoharibika. Naona chembe ndani yako ya kutokuharibika. Nasema wewe hautaharibika. Hata kama ungepita mahala panaharibu, wewe hautaharibika. Hata kama ungepita mahala panachakaza, wewe hautachakaa. Nasema hautachakaa. Ukiyabeba hayo huogopi. Maandiko yanasema waziwazi, mwana wa Mungu akiweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Aliyewekwa huru kweli kweli ni mtu ambaye si tu amemwamini Yesu, ila anamjua Yesu, ameliamini neno lake na ameamini kauli zake anazosema. Mtume Paulo hapa amekuwa mtu mzima. Ndio maana Mtume Paulo akiwa kwao anakuwa kama wao, ili apate kuwarejea kwa Kristo. Unajiuliza Mtume Paulo inakuwaje? Anasema mimi vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vyote vifaavyo. Anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Yanatangaza kuanzia sasa. Hebu sema natangaza kuanzia sasa, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, sitakuwa chini, sitawekwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Sema sitakuwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Sema kila chochote nilichokihofia sikihofii tena kwa jina la Yesu. Kuanzia leo usihofie tena. Kwa nini? Kwa sababu hautakuwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Aliyesema sio mchungaji Adoni kutokea Tanga. Aliyesema ni Roho wa Bwana kutokea mbinguni aliyekuja akashuka katikati yetu, ndiye anayesema maneno haya. Ndiye anayesema maneno haya kwamba hautakuwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Mimi nasema hata kama kuna kafara wametoa, hautakuwa chini ya kafara yao. Nasema hata kama kuna mikataba wamefanya, hautakuwa chini ya mikataba yao. Hata kama kuna desturi zao na kanuni zao wamezifanya, nasema hautakuwa chini ya kanuni zao na asili zao na desturi zao. Hebu sema nimepita kutoka mautini, nimeingia uzimani. Haleluya. Na hivyo Ujitangazie wewe na unaanza kuyaishi haya maneno. Nakwambia utakuwa jasiri. Ziko mali lakini huwezi kuzipata maana ziko gizani. Neno giza maana kuna mahala hapaeleweki. Kuna mahala ambapo ukiingia unachafuka, na hata kuna watu kuangalia wanasema amechafuka muda sio mrefu. Waambie mimi vitu vyote ni hali kwangu, lakini sitakaa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kinachonipeleka hapa ni chapaa, naingia hapa nipate dola, naingia hapa nipate fedha, maana fedha ni jawabu la mambo yote, na afu zaidi ya yote fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu kabisa nakaa hawezi kufanya kazi fulani. Mimi nimeokoka. Umeokoka nakwambia hapo una njaa ya kufa mtu, lakini kuna mahala fedha ipo, lakini unajua mimi nimeokoka, unajua nikienda pale kufanya kazi watu wapendwa watanielewaje? Wanataka kueleweje? Leo wanakuelewaje wewe? Leo wanakuelewaje? Leo wanakuelewaje? Ukiona kuna fursa imefunguka mahala penya. Biblia inasema iweni wajanja kama nyoka, ila wapole kama huu. Wana ulimwenguni wajanja, wakiona mahala fursa wanaingia. Hayo unayosema msemeni, atakapotoka na roho zake za kutosha, ndio mnaanza oh, Freemason, unajua wewe kaa chini utulie. Kuna maisha tunajitafutia wenyewe, tunajitengenezea si wenyewe. Unakaa maisha yaliyochoka, maisha yaliyochoka, maisha yaliyochoka. Sasa leo nasema kataa kwa jina la Yesu, maana hautatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Ingia neno hilo, nakwambia utatoka ukiwa uko safi, ukiwa uko vizuri, ukiwa uko sawa, maisha yako yako vizuri, na lazima umiliki, kwa sababu tunamiliki katika dunia, hatumiliki mbinguni. Mbinguni hamna kumiliki, ndugu yangu. Mbinguni hakuna kufaje. Sasa wewe jifanye hapa, unajua mimi nimeumbwa nimiliki, nitaenda kumiliki mbinguni. Mbinguni anayemiliki ni mmoja tu, wengine wote ni wamilikiwa, mnafuata order. Kumiliki ni hapa. Hapa ndio kuna mabavu. Hapa hata kama kuna anayemiliki amekaa amejitutumua, una uwezo wa kumpenya ukaenda mahala pengine. Hapa kuna ushindani, yaani duniani ndio kuna ushindani, duniani kuna ushindani. Ushindani sio kwenye ulimwengu wa giza tu, hata kwenye ulimwengu wa nuru. Hata kwenye ulimwengu wa nuru kuna ushindani. Oh, unajua kwa sababu wote ni wapendwa tumeokoka, yani mambo yatakuwa sawa sawa. Sikiliza, haipo hiyo ya kwako, sijui umeitoa. Biblia inasema Tamari alikuwa mjamzito. Siku ya kujifungua, wazalisha wakaja kumsaidia ili ajifungue vizuri. Wakati yuko tayari, uchungu umepanda. Watoto wawili walikuwa tumboni, mmoja akatoa mkono. Alafu alipotoa mkono, mzalisha mmoja akamfunga uzi mwekundu kwenye mkono, akisema kwamba huyu ametoka kwanza. Alafu akaingiza mkono. Alipoingiza mkono akafikiri ndio wa kwanza atakuwa wa kwanza. Mdogo wake alitoka spidi. Sasa wewe jifanye tu eti unajua mimi ndio mkubwa, unajua mimi ndio wa kwanza, unajua mimi ndio nimeokoka na miaka mingi nimeokoka, unajua mimi ndio nani nani. Sikiliza, kuna wengine wanakuja kwa spidi, hawaangalii una uzi mwekundu au hauna uzi mwekundu, wenyewe wanawahi mahala. Kuna mahala anawahi. Nasema kuna mahala anawahi, kuna mahala anawahi, lazima uwahi. Usipowahi utawahiwa wewe. Kuna mahala lazima uwahi. Maandiko nasema ndipo mzalisha akashangaa, akasema huyu ametoka kwa nguvu, mambo ya nguvu ya mwandame, akaitwa Peresi. Yaani maana yake kuna Peresi anazaliwa leo. Naachilia upako wa Peresi kwenye maisha yako. Pokea upako wa Peresi kwenye maisha yako. Mambo ya nguvu ya kuandame, biashara ya nguvu ikuandame, kazi ya nguvu ikuandame, biashara ya nguvu ikuandame, mambo ya nguvu ya kuandame kwa jina la Yesu. Uko upako wa Peresi. Ukiupata kuna mambo ya nguvu yataka kukuandama, kuna biashara ya nguvu itakuandama, kuna huduma ya nguvu itakuandama. Leo natangaza ndani ya nyumba ya Injili inayobadilisha mambo ya nguvu ya kuandame kwa jina la Yesu. Biashara ya nguvu ikuandame kwa jina la Yesu. Kazi ya nguvu ikuandame kwa jina la Yesu. Adui zako wapite. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kwenye ulimwengu wa nuru nako kuna ushindani. Wote tumeokoka hapa.
Tukatoa pepa hapa ya geography. Kuna ambao watakuwa hawajui mahali cha kuandika. Lakini tumeokoka. Na unaenda kwa lakini swala la kupata marks ya juu sio jambo dogo. Ndio vile vile mafanikio. Ndio maana wote tunaokoka lakini hatufanikiwi. Ingawa neno tuambie tumefanikiwa. Neno halijachagua watu wa aina fulani wafanikiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9 mstari wa 11, anasema si wenye mbio washindao katika michezo. Sura ya 13 samahani. Anasema si wenye mbio washindao katika michezo, na sio walio hodari wapatao mali, lakini wakati na bahati wapata wote. Sasa wakati na bahati umekaa, inategemea spidi yako, inategemea nguvu yako, uelewa wako. Kuna wengine nawaza acha kwanza aende fulani tuone itakuwaje. Sikiliza, wewe ukiona fursa wewe penya, kwa sababu iko nguvu tayari. Kwa mfano, nikupe mfano. Mtoto ambaye ana baba yake pembeni au ana mama yake. Unajua mtoto anajiamini sana. Hajiamini kwa sababu anaweza, ila anajiamini kwa sababu ya nguvu ya baba yake. Akifikiri baba yake ana nguvu, kwa hiyo anahisi baba yake, yani yeye ndiyo baba kuliko wengine. Ana uwezo kufanya kitu cha ajabu mpaka wewe baba ukashangaa, lakini anajua tu baba atanidaka. Unatembea na mwanao, unapita mahala fulani, mwanangu uangalie huko sio karibu, akiteleza tu utashangaa wewe mwenyewe. Hata kama umwambia mara ya kwanza, mara ya pili, lakini akiteleza wewe mwenyewe utajitupa. Jamani, yeye mtoto wa siku umekuwaje sijui. Si ungemwacha? Sasa kama wewe huwezi kumwacha Mungu, Mungu inakuwaje? Wafikiri Mungu anasema acha likaumie lenyewe. Hicho Mungu hana. Kama ambavyo wewe mtoto wako uliyemzaa miezi 9 amekaa tumboni, huwezi kusema acha likaumie. Na ndio maana hata kama mtoto ni jambazi kiasi gani, likifungwa gerezani, mama analia, analihurumia. Anasema jamani mwanangu jamani, sasa mwana ni jambazi. Jamani mwanangu mwache, jamani mwanangu jamani, anaumia. Lakini inawezekana tena amemkosea mara kibao, lakini kuna ile asili ya ubaba na umwana haiwezi kumfanya aende baba. Kwa Mungu si zaidi. Ukiona fursa mahali imefunguka penya, kitaeleweka kule ndani. Utamwambia Mungu liko neno, nimekoti neno. Neno linasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Lakini vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitawekwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Na mimi naamini hapa nilichofuata sio haya mazagazaga yao, nimefuata chapaa hapa. Ninahitaji fedha kwa sababu nimesema fedha ni jawabu la mambo yote. Nguo ni fedha, kiatu ni fedha. Kama kutengeneza nywele, kuseti, uliyeseti, uliosuka ni hela. Uweze kwenda eti saluni eti nitengenezee nani, mnisuke yebo yebo, alafu nitawaombea. Unajua mimi nimeokoka, ni mpendwa, na sali pale kwenye kanisa la Injili Inayobadilisha. Unajua sisi ndio Injili Inayobadilisha. Kwa hiyo naomba mnisuke tu, yani kwa kweli, haleluya, afu nitawaombea maombi ya saba. Ishia na maombi yako, ishia na Injili yako inayobadilisha, kata mbuga, ishia zako. Hapa tunaangalia fedha, tuangalie sura ya mtu. Kuna mahala utapenya kwa sababu fedha ndio inakupenyesha. Yaani hata kama umeokoka wanapoa rekapa shekeria mandona makapa, wanakuambia neno ukimaliza leta hela. Eti nifanye eti nimejazwa Roho Mtakatifu acha nikawatishe wewe. Maliza kunena na lugha yako, alafu ukishamaliza lipa chai ya watu. Sio eti unajua nimekula, acha sasa nianze kuomba hapa niwasahaulishe. Wewe asahau mtu. Lipa pesa ya watu. Na mkuta mtu anaanza katika jina la Yesu Kristo nafunga ufahamu wake asikumbuke ile deni kabisa. Yani wewe unataka kudhulumu hapo, wewe ni mdhulumaji. Usianze katika jina la Yesu namfunga ufahamu wake asinikumbuke kabisa, asiwaze kabisa, atawaza tu. Maliza, ukishamaliza simu inaingia. Hello. Fedha ndio inahitajika. Fedha haijawahi kuokoka. Hata kama umeokoka vipi unahitaji fedha. Fedha ili injili ihubiriwe lazima fedha.
Injili inatolewa bure ila inagharimiwa na fedha. Unajua Yesu alishamaliza msalabani. Sasa kana hiyo Yesu amemaliza msalabani, alafu uone kama ya msalabani pale kama haiwezi kuleta fedha, uone kama utapenda. Ile ya msalabani maana yake ikupe fedha upeleke injili Afrika, Ulaya. Watu wamjue Kristo. Kule unakoenda kule huambii yote ameisha msalabani. Uingii ukaenda airport ukasema yote aliisha msalabani, nakwambia hapa leta dola. Ukate tiketi, upande kwenye pipa, uende kule ambako utawaambia sasa yote yanawezekana kwake aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sitawekwa, sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Sema lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Sema kuanzia sasa, vile vyote ambavyo nimetiwa chini yake, kwa kuwa nilikuwa sijui nafasi yangu, ninavipangua kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliyoniweka chini ya umauti, kwa kuwa nilikuwa sijui kwamba sitakiwi mimi kutiwa chini ya uweza wa kitu chochote. Sema napangua umaskini, balaa, mateso, kuota ndoto mbaya, umaskini, ufukara. Sema napangua kwa jina la Yesu. Hata ule umaskini wa familia, unajua familia yenu maskini, maskini wenyewe, mimi sio maskini. Kwa nini? Sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Hiyo ni nguvu tosha. Iko nguvu kwenye neno la Mungu, na ukianza kuoperate kwenye hiyo nguvu, kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako. Unajua watu wengi huwa tumeng'ang'ana na maombi yabadilishe vitu. Maombi huwa hayabadilishi vitu kwenye maisha yetu, ila unapoenda kuomba kuna nguvu unapata, kuna ufunuo unapata, kuna neno unapata, kuna mawazo unapata, kuna mtaji unapata. Actually maombi ni kwenda kupokea mtaji wa kiroho wa kimbingu kwa ajili ya kusolve issues. Lakini watu wengi leo tumetumia jambo kidogo tu, kuna mlima uko mbele yake, maombi yako na focus yake eti mlima utoke. Hautoki kwa namna hiyo. Kuna namna ukienda mbele za Mungu katika maombi, kuna hekima Mungu anakupa, kuna akili Mungu anakupa, kuna ujuzi Mungu anakupa utakaokusaidia kutoka chini ya ule uwezo uliokukamata. Kwa sababu hukuwa unajua hapo mwanzo, lakini baada ya kuwa umejua sasa, maana yake unapopita unatangazia. Hiyo ni ofisi unaitangazia.